Mungu anapokuwa anahusika katika mambo ambayo tunayoyafanya au tunayoyaingia na kuyaendea, iwe ni ya biashara, kazini, uchumi, iwe ndoa ama mahusiano au lolote lile, Mungu akihusika, kwa kuwa Mungu amehusika na Mungu yuko juu ya vyote, mtembeo wa huyo mtu hauwezi ukazuilika au kukwamishwa na jambo lolote lile. Kwa sababu gani? Mungu yuko juu ya vyote na Mungu hazuiliki. Uweza wake ni dhahiri na nguvu zake ni dhahiri. Tumemwona Isaka kwenye Mwanzo sura ya 26, baada ya kutokea njaa, uhitaji wa chakula, akawa na mawazo akimbilie Misri ili kuomba msaada wa chakula. Lakini Mungu anamuonya, anamkataza, anamwambia usiende Misri, nitakubariki hapo hapo nchi ya ugeni ulioko. Wageni akina Isaka na Yakobo wote wakapanda mbegu ya aina moja, wakalima shamba lenye rutuba ya aina moja, na aina ya kilimo ilikuwa ni moja. Lakini Biblia inasema Mungu akambariki Isaka, akapanda mbegu kidogo, akavuna mazao mengi kiasi ambacho nchi nzima na mfalme Abimeleki akaanza kumwonea wivu, kwa kuwa aliongezeka kimifugo, aliongezeka kiwatumwa, watendakazi pamoja na mazao. Alipata utajiri usiokuwa na kawaida akiwa katika nchi ya kigeni, mpaka Abimeleki akamfukuza, akamwambia umeshakuwa na nguvu sana, utatuzidi wewe. Akamfukuza akaondoka. Tumemwona Yakobo akiwa katika nyumba ya mjomba wake Laban. Biblia inasema Laban alikuwa anaabudu miungu na masanamu, hakumwabudu Mungu wa pekee wa kweli wa Israeli. Yakobo alipoingia katika nyumba ya mjomba wake akiwa anaitumikia mahari yake ya miaka 14, Mungu alimuongeza Labani kwa mifugo na utajiri kwa sababu tu ya uwepo wa nani? Wa Yakobo ndani ya nyumba ya Labani. Mara ya kwanza hakukuwa na ustawi, hakukuwa na mahali ya kuchanua, lakini alipotia miguu yake Yakobo nyumbani mwa mjomba wake, ustawi ukaanza kufanyaje? Ukaanza kuonekana. Mpaka Labani akamwambia, kwa sababu ya uwepo wa Mungu wako mahali hapa, mimi nimetajirika sana. Hakutamani aondoke. Yakobo akafanya dili na mjomba wake, akamwambia sasa sikia, tufanye dili. Mnyama yote nayemfuga mimi kwa mikono yangu, atakayetoka na mabaka mabaka ni wa kwangu, na asiyetoka na mabaka mabaka ni wa kwangu. Wakagawana, wakakaa kwa mbali. Wanyama mabaka wakatengwa huko wa Yakobo kidogo, na wanyama wa Labani wasio na mabaka wakakaa huko. Mungu akampa ufunuo Yakobo, akamwambia, akachonga fito kijiti, akakimenya maganda, kikawa na rangi nyeupe na mabaka mabaka, akakichomeka sehemu ambapo wanyama wanakunywa maji. Kila mnyama alikuja kunywa maji pale na kupandwa, alizaa watoto wenye mabaka mabaka, wenye nguvu. Na wale wanyama walikuwa wadhaifu, wakija alikuwa hawawekei, wakazaa watoto wadhaifu wasio na mabaka mabaka, wakawa ni wa Labani. Yakobo akaongezeka kwa mifugo na utajiri kushinda mjomba wake. Aliingia nyumbani mwa mjomba wake mikono mitupu. Isaka aliingia ile nchi ya ugenini mikono mitupu. Ishu sio wapi upo, ishu sio wapi unaenda, ishu hapo ulipo na kule unapoenda unaambatana na Mungu. Sio mazingira ndiyo yanamfanikisha mtu, ni Mungu anayetembea na mtu ndiyo anasababisha huyo mtu afanyaje, afanikiwe kwenye kila anachokifanya.